Katika shughuli zako, ukiwa katika katikati ya umati wa watu, ukiwa pilika pilika zako, ukitafuta riziki yako ya daily bread, wakati mawazo yako iko concentrated na kazi zako, huna lingine unawaza, uko katika umati wa watu na unaona kwamba hapa ni mahali ambapo panafaa nikue. Unasikia ndani mvuto ama msukumo ya kwamba omba, omba. Msukumo unakusukuma ya kwamba omba. Unajiuliza, mahali niko mahali ambapo siwezi kaweza kuomba. Mahali niko sijui nitaanzia kuomba aje. Lakini wakati unafikiria kuwaza hivi, tena unasikia ile msukumo, omba, omba Mary, omba. Nasema ni kwamba sijui msukumo ni ya nini, wacha niombe. Nitafute mahali nisimame tu niombe kimoyo moyo. Nashukuru Mungu. Namwambia kwamba asante Mungu. Nikajiuliza msukumo hii ni ya nini? Kwani kuna nini? Nini inaendelea? Nikashukuru Mungu na kamwambia nakushukuru kwa kila jambo Bwana. Mahali nilipo Bwana, naomba uwepo wako uwe nami. Mahali ambapo naenda Jehova, naomba uwepo wako uandamane nami. Naombea kila mtu ambaye ako safarini, naombea kila mtu ambaye ako na matatizo. Naombea kila mtu ambaye ni mgonjwa. Naombea nchi yetu. Kwa sababu wakati the more naendelea kuomba, ninasikia ni kama kuna kitu inaendelea. Lakini nakataa. Naambia Mungu, yeyote ambayo mipango, mitego ya adui inaweza kuwa imepangwa kinyume na mimi, kinyume na watoto wetu, kinyume na familia zetu, kinyume na mashule zetu, Bwana, nazivunja kupitia nguvu na mamlaka ambazo Mwenyezi Mungu umenipa. Naomba, nakataa nguvu zote za giza zikitembea, mipango yote ya adui, vikao vyote vya ibilisi nazisambaratisha kupitia moto wa Roho Mtakatifu. The more naendelea kuomba, the more naendelea kusikia I'm okay now. Ninaendelea kufeel ile kitu, msukumo ni kama unaisha. Je, kuna wakati unasikianga kitu kama hiyo? Kuna wakati una assume, unaona, this is not the right place for me to pray. Unatupa hiyo chance. Unatupa hiyo chance, unatupa huo muda. Kwa maybe kwa yale mambo ambayo unaona kasako kenye huko hufai kuomba. After 1 day, 2 days, 3 day, unasikia mambo imeripuka zaidi yako. Unasikia mitego mingi imefanyika. Lakini hukumbuki ile ni nini ile Mungu alikuwa anani direct nifanye. Ni kitu ilikuwa mbele yangu. Mungu alikuwa anataka nisimamishe maombi, ile mipango mibaya nivunje, nifuruge, niondoe, nizikatae. Lakini kwa shughuli zako za daily day ukaona hufai. Be very careful. Wakati unasikia msukumo kama hiyo, usiassume, follow that thought. Huyo anakuwa Mungu, anakuongelesha. Usipofuata sauti ya Mungu, je, ni ya nani nyingine ambayo utakayo ifuata? Good day.